Moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na tabia moja chwara sana ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo ni tabia, kuna mtu ambaye kazi yake tu, umeajiriwa kazi na serikali kwenye ofisi ya umma na kadhalika, lakini haja yako tu ni kufyonza mali pale kwenye ofisi. Unaenda pale unaiba mali ya umma, umepewa pesa za kujenga hospitali unakula. Je, wajua kwamba kuna watu wangapi wameaga dunia kwa sababu umekula pesa ambazo zingesaidia waweze kupona, zinunue dawa? Umeenda pale kwenye barabara umekula pesa, umeharibu barabara, watu wangapi wamepata ajali kwa sababu ya pesa ambazo ulikula baada ya kujenga barabara? Yaani mambo mengi tu. Umepewa gari la mtu utengeneze, kufanya service, umetengeneza vibaya, watu wameenda wamepata ajali. Je, ni watu wangapi umeua kwa ufisadi wako? Ni tabia chwara sana ya kuwa na ubinafsi, me, I and myself. Na wakati unapofanya hivyo unaua kwa kujua au kutokujua, lakini kumbuka, pandacho mtu ndicho atakachovuna, hata kama ni kwa mpaka kizazi cha tatu. Mbona umize wajukuu wako kwa kuiba na kuwafanya wapitie mambo mabaya kwa sababu ya vitendo vyako? Tabia chwara sana. Kama ni mmoja wao, achana na hiyo tabia, maana utaafect vizazi vyako vinavyokuja. Mbona uaffect watoto wako, wajukuu wako ambao hawana hatia? Kwa hivyo please, tuwe watu wa kutenda wema, la sivyo hiyo ni tabia chwara zaidi. Achana nayo ya ufisadi. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. I love you all. Subscribe.